Dozen Selection.
DaxoChali, mambo vipi my brother?
Yes. Safi kabisa.
Nikukumbusha kidogo, umekuwa na rekodi ya kusimamia wasanii wa kike na leo umekuja kwa ajili ya Lady Jaydee, miaka 20 ni msanii wa kike. Ushakufanya kazi na Lady Jaydee?
Ah, shafanya naye. Kuna hata ngoma yake aliyotoa hii imerekodiwa studio kwetu. Kwa hiyo nimegusagusa kidogo. Alafu pia kuna ngoma nimefanya naye bado hajatoka. Nadhani ndo ngoma ambayo anaweza akaitoa sasa hivi. Alafu kuna nifanya naye pia kwenye ngoma ile ya Dogo Janja pia ambayo nimefanya naye. Yeah.
Tuseme Lady Jaydee kafikisha miaka 20 na kuna wasanii by the way ulikuwa unawasimamia kama Daxo, si ndio? Hawajatoboa hata miaka miwili, naona kama progress imekuwa ni slow kidogo. Umeachana na kusimamia wasanii wa kike ama inakuwaje?
Sijaachana, bado niko na Kela, niko na Nabela, lakini nilikuwa pia na wasanii wengine kabla. Lakini mimi unajua tangia mwanzo wakati tunatoa msanii wangu wa kwanza nilikuwa nasema lengo ni kumtoa msanii aweze kuinspire wasanii wengine, sio kukaa naye mimi milele. Sheila, ndio maana kuna mikataba. So wale wamepita, wamekuja wengine hapa bado niko nao. Nikiona kuna issue yote ya kumtambulisha mwingine nitatambulisha, lakini lengo langu lilikuwa ni kuinspire wasanii wengine wa kike wapatikane, na wamepatikana wasanii wengi sana wa kike.
Ndoto ilikuwa ni nini? Kuwa na recording label kubwa ama what?
Ndoto yangu mwanzoni haikuwa hata kuwa na record label, lakini mimi nimefanya kulingana na uwezo wangu. Ndio maana nilikuwa nasema issue ni kwa support wafike sehemu fulani waweze kujiendeleza au mtu mwingine awaendeleze. Yeah.
Ni challenge kusimamia wasanii wa kike na inalipa pengine kwa upande mwingine.
Na ni challenge, yani mimi nakumbuka bro wangu Makochele alikuwa ananicheka kichizi, ananiambia utaweza kweli? Lakini issue haikuwa kupata profit. Ndio maana mimi nimeweza. Lakini ingekuwa labda ndo nataka kufanya hivi na mimi nipate hela hivi ni nini, ingekuwa ngumu sana. Yeah.
Maisha ya studio na wasanii wa kike, pengine wewe ni single man au sio bana? Yana relate na kinachozungumzwa kwamba wasanii wa kike huwa sometimes wanatembea na producers ili wapate platforms.
Kawaida studio wanakuja hata washikaji ambao sio hata wasanii wa kike pia tuna hang out nao fresh tu. Sio lazima yani msanii akiwa wa kike, producer wa kiume ndo kuwe kuna, hamna kitu kama hicho. Sijajua kwa studio nyingine. Unajua yanayosemekana, unajua sometimes anakuwa yapo tu.
Speed ya DaxoChali 2020 imeathiriwa na corona ama ni aje? Kwa sababu tumeona umefanya sana kazi na Tip Top Connections, wakina Madi, wakina Dogo Janja, rotation inakuwa ni ile ile, new artist au upcoming artist hatujaona ambaye amechomoka kutoka kwenye mkono wako. Ni kwamba hawafiki bei, Daxo ana slogan yake au what?
Sema unajua kuna kitu hawajui. Mimi unajua pia ni ghost producer. Kuna ngoma mimi natengeneza sasa tag yangu, sisemi kama mimi nimetengeneza, sifanyi effort yoyote. Lakini kuna ngoma nyingi tunatengeneza na zipo na zinafanya vizuri tu. Ushaelewa? Lakini kingine pia mimi naona corona imenisaidia kwa sababu wakati corona hamna, kulikuwa kuna kazi nyingi sana za matangazo zilikuwa zinanibana. So sasa hivi nimepata chance ya kumalizia kazi za watu, kufanya kazi. Mimi naona mimi imenisaidia katika upande wa muziki, ila katika upande wa matangazo ndio imeniua kidogo.
Mzungumzie kidogo Lady Jaydee, leo ni miaka 20 na ni celebration yake na umekuja uko red carpet right now.
Ni moja kati ya wasanii wa kike ambao ni waasisi pia wa game hiyo ambao wameanza kitambo sana. Ameanza kwenye utangazaji, ameingia kwenye music, kwa hiyo anaelewa ni game ilivyo, kila kitu, anajua rotation ya ngoma, anajua ngoma kali ni ipi, yani anaelewa season, anaelewa kila kitu yani kuhusu music kuanzia way back, na ameinspire wasanii wengi sana wa kike, hata wasanii wa kiume pia. Yes.
Unatamani kumbless na mdundo wote labda before mwaka hujaisha?
Tayari nishafanya naye kazi na I hope huenda ndio ikawa ndo ngoma ambayo nataka kuitoa au sijajua. Yes.
Bana, big time sana bro.
Shukrani sana.